Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Katibu wa Baraza la Wazee Klabu ya Yanga Ibrahim Akilimali maarufu kama Mzee Akilimali kwa sasa ni mgonjwa akihitaji msaada mkubwa kufanikisha kurudi kwenye afya yake kama zamani. Kwa muda mrefu kampuni ya Global Publisher kupitia magazeti yake ya michezo ya Champion na Sport Extra imekuwa ikiwasiliana naye kwa mara kwa mara kumjulia hali na kuangalia uwezekano wa kufanyika jambo ili wadau mbalimbali waweze kumchangia fedha za matibabu. Haikuwa rahisi kukubali jambo hilo, lakini baadaye akakubali na likafanyika hilo jambo, na sasa anaendelea na matibabu huku pia akiendelea kupokea michango mbalimbali mpaka pale atakapopona kabisa. Bana juzi Jumatano basi tuliweza kumtembelea mzee Akilimali nyumbani kwake ambapo ni Tandale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumjulia hali na kuwahabarisha wadau kwamba anaendeleaje. Msafara huo uliongozwa na mhariri mtendaji wa Global Publisher Saleh Hali, lakini akifuatana na mhariri wa Champion Jumatano Philip Nkini, mhariri msaidizi wa Champion Ijumaa Omari Mdose, mwandishi wa Champion na Sport Extra George Mganga na Aaron Felix ambaye ni mtangazaji na mpiga picha wa Global TV Online. Mzee Akilimali akiwa amejipumzisha ndani kwake baada ya salamu za hapa na pale na kumjulia hali kidogo, basi akaanza kufunguka ugonjwa ulivyoanza na ulivyokuwa unamsumbua. Kuumwa kwake namnukuu, nilianza kuumwa mwezi wa 8 mwaka jana. Matatizo yangu yalikuwa ni kisukari, nikashauriwa niende kukaa Bagamoyo kwa sababu hapa ni joto kali, hivyo ingeweza kuniletea shida zaidi, lakini nikiwa huko niwe naenda hospitali. Nilikaa kule huku nikiwa naenda kwenye hospitali ya Baobab kupatiwa matibabu na vipimo vya hapa na pale. Sasa nikawa na tamaa ya kutaka kupona haraka, wakawa wanakuja watu mbalimbali wakijifanya wao ni wataalamu wanataka kunitibu. Sasa hao watu ambao walikuja wakitaka kunitibu kwa njia ya dawa za kienyeji ndio walionisababishia matatizo makubwa. Watu mbalimbali walikuja na kunichukulia fedha zangu tu, lakini sikupona ugonjwa wa kisukari. Katika hilo nikasafirishwa kwenda kijiji kimoja kama unaenda Tanga kinaitwa Mazizi. Huko nikakutana na mganga mmoja akataka shilingi 55,000 anitibie sukari, sikupona. Baadaye wanayanga wenzangu wakamleta mwingine. Huyu alipokuja akajisifia sana kwamba yeye ni bingwa. Basi kabla ya yote kwanza akala ugali wangu mkubwa sana. Baada ya kula na kushiba akaniachia chupa mbili za dawa akasema sitazimaliza nitakuwa nimepona. Cha kushangaza nilipotumia zile dawa zake, nilipoenda kupima badala ya sukari kuwa 20 ikawa 27. Kiukweli niliumia sana. Akapita Mmasai mmoja akachukua shilingi 50,000 zangu akanipa dawa, nazo hazikufanya kitu. Si mnaona macho yangu yalivyo na rangi ya njano, ni kutokana na dawa za kienyeji nilizokuwa natumia. Kiukweli zimeniathiri sana. Nilipoenda kupimwa hospitali niliambiwa ini langu limechoka kupokea dawa za kienyeji. Kwa hiyo pale pale Baobab wakaniambia watanihamasisha kwenda Mnazi Mmoja. Nilipofika baada ya kufanyiwa vipimo, nao wakasema nipelekwe Muhimbili. Afanyiwa operesheni akutwa na saratani. Namnukuu, katika vipimo vyao vikaonyesha kuna uvimbe tumboni. Pale Muhimbili nikafanyiwa operesheni ile ile ili ile nyama itolewe tumboni, ambapo niliambiwa nyama hiyo inaenda kutoneshwa kitaalamu, kuoteshwa kitaalamu kugundua nina tatizo gani.
Aliyekuwa anatakiwa kunifanyia operesheni alikuwa mwanachama wa Simba, akaniambia kwamba nimekwisha, lazima anifanyie kitu kibaya. Kwa kuwa sisi ni watani wa jadi, alizungumza kiutani tu. Nikafanyiwa operesheni iliyochukua kama saa moja hivi. Nikakaa kwa siku 2 pale hospitali, nikarudi nyumbani. Siku ya kurudi kuchukua majibu nikaambiwa natakiwa kufanyiwa vipimo vingine viwili, nikafanyiwa. Sasa hayo majibu yaliyokuja, ambapo daktari wa Muhimbili na Ocean Road walishirikiana, nikaambiwa nina chenga chenga za saratani. Wakaniambia kitendo cha macho yangu kuwa ya njano imesababishwa na uvimbe ulioota kwenye njia ya nyongo, ambapo badala ya ile nyongo kuelekea kule ambapo inatemea sumu ikawa inazuiliwa na huo uvimbe, ikawa inakwenda kutemea kwenye ini. Walichofanya wao wakaiweka sawa na sasa inaenda kama zamani. Nikapewa vidonge na kila baada ya tarehe 27 niwe naenda hospitali kuangalia uvimbe unaendeleaje. Ule uvimbe uliyeyuka, basi saratani yenyewe itakuwa imepona. Niseme tu kwa sasa naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Zamani nilikuwa siwezi kutoka chumbani kwangu kuja sebleni, lakini kwa sasa naweza, ingawa katika kusimama siwezi vizuri. Shukrani, ashukuru Global pamoja na Mwinyi Zahera, na mnukuu katika shukrani zake, na kushukuru sana kwa mengi ambayo mmenifanyia, hasa katika hili zoezi la kuchangisha fedha. Limewashawishi wanayanga wenzangu kama vile Mwinyi Zahera ambaye ni kocha wetu, amenilipia deni lote, nashukuru sana. Mwanzo mlipokuwa mnanipigia simu kuhusiana na uwezekano wa kuchangiwa nikawa nakataa, lakini mkaniambia mbona wapo wengine wamechangiwa kama ilivyokuwa kwa Haji Manara, nikakubali. Kweli imefanyika na imenisaidia. Global Publisher imenisaidia sana kupitia magazeti yake ya michezo ya Champion na Sport Extra, kwani kupitia habari mlizokuwa mnaandika watu wengi wameona na hata Zahera ameona kupitia huko akanilipia hilo deni. Lakini wakati wa michango hiyo kuna mengi yamenikuta. Watu wanapaswa kuelewa kwamba nilikuwa nadaiwa shilingi 369,000, Zahera akanilipia shilingi 334,000. Deni lililobaki baada ya hizo zingine kulipwa na watu wengine katika ile michango. Namshukuru sana Mwinyi Zahera na wale wote waliokuwa wakinitumia fedha, kwani wapo walionitumia shilingi 500, wengine shilingi 300, lakini pia wapo waliofanya wao ni watu wakubwa kwamba watalipa deni lote, kumbe waongo tu. Wametumia majina ya watu wakubwa kudanganya. Napenda niyataje majina hayo ili watu wafahamu. Ridhiwani feki amuibukia. Mtu mmoja aliniambia, baba, nitakutumia fedha zote, akajitambulisha kwamba anaitwa Ridhiwani Kikwete. Sikuamini. Basi alikuja kijana wangu, nikamwambia hebu tuitazame hii namba. Kuangalia namba za Ridhiwani zote nilizonazo ile haipo. Tukampigia simu yule mtu, iliita bila ya kupokelewa. Huyu mtu alidai kabla ya Zahera hajanilipia kiasi kilichobaki katika deni. Ukiangalia Ridhiwani Kikwete mimi ananifahamu na ni mtu mkubwa katika nchi yetu, alafu eti leo hii awe ananidanganya kiasi hicho. Nikagundua huyu ni Ridhiwani feki. Ebana, alitukanwa akatakiwa kuachana na Yanga kisa huo ugonjwa. Bana, mimi namnukuu, wapo pia waliokuwa wakitumia lugha kali wakinitukana, wakiniambia niachane na Yanga kwa sababu nimekuwa sehemu ya chanzo cha matatizo ya klabu. Sasa kupitia gazeti hili watu wafahamu kwamba mimi sio chanzo cha matatizo ndani ya Yanga, bali nimeifanya ibaki kwenye sehemu salama. Ukiangalia maendeleo ya Yanga hayajapatikana kwa kukodishwa kama masufuria shughulini.
Mali ya umma haikodishwi. Nilikataa hilo, lakini sikukataa maendeleo. Unaona leo mambo yameanza kuwa mazuri. Tulikuwa tukiendeshwa na Yanga kivuli au picha samaki, wanasema Yusufu Manji yupo lakini haonekani. Hilo sikuwa nalikubaliana nalo. Kwa sasa mambo yapo kwenye uongozi. Tumewapata Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti, Fredrick Mwakalebela makamu mwenyekiti na viongozi wa kamati zingine. Hebu tazama uongozi wao umeanza vizuri, wamefanya harambee moja tu zimepatikana fedha. Pia leo hii wametokea watu kuisaidia Yanga kama Rostam Aziz na kampuni ya GSM. Kitu kama hicho ndicho nilikuwa nikitaka, lakini huko nyuma watu wakawa wananitukana wakiniona kama vile mimi ni adui yao, kumbe hawakuwa wanafahamu nataka nini. Waambie kwamba mimi nilikuwa nataka Yanga ibaki kwenye mikono salama na sasa ipo kwenye mikono salama. Wale wote walionitukana ninawashukuru, kwa lugha nyingine nimewasamehe kwa sababu hawakuwa wakijua wanalolifanya. Nataka kusema hivi, kama kuna mtu anataka kunisaidia kama mzee wake, hilo nalikubali, lakini ule mchango ambao watu walikuwa wakiusoma kwenye magazeti itangazwe kabisa, michango hiyo sasa imesitishwa kwa sababu deni limeshalipwa, na kama kuna kikundi au watu wameshaandaa michango kwa ajili yangu basi waiwasilishe. Simzuii mtu akaja kunitembelea kama ninyi akaniachia 100,000 basi nachukua, lakini nimeamua kusitisha michango kwa sababu ninatukanwa sana. Mzee Akilimali alishikilia msimamo wake wa kusitisha kupokea michango, lakini baada ya kushauriwa vizuri na Saleh Ali akabadilisha uamuzi wake huo na kusema basi sawa, sijasitisha, kwa wanaotaka kunisaidia wafanye hivyo, kwani zitaendelea kunisaidia kipindi hichi ambacho naenda hospitali. Unajua kila nikienda Ocean Road kwenda na kurudi ni shilingi 15,000 na hali yangu ndiyo hii. Kwa kweli wakipatikana watu kunisaidia watanisaidia sana, hivyo wanakaribishwa. Namba yangu ni 0754668819 au 0658668819. Mtu akinitumia fedha jina litatokea Ibrahimu Akilimali. Anapata shida kuangalia mechi. Namnukuu, anapata shida kivipi? Macho yangu kwa sasa hayaoni vizuri, hapa naangalia runinga kwa shida. Niliangalia mechi yetu ya Toto ilichezwa Jumanne ya wiki hii jijini Mwanza na Yanga kushinda mabao 3-0. Sasa tunakwenda kucheza na Zesco. Naomba nitoe ahadi kwamba kama tulivyomtoa Township Rollers basi Zesco naye tutamfunga hapa nyumbani, kule kwao sare tu, sisi tunasonga mbele. Hii habari ilikuwa ni kabla ya mchezo wa jana ambapo imeenda tofauti na ambacho alikitabiri ama alikitaka Akilimali kitokee. Badala yake wameweza kutoka kwa draw ya sare 1-1. Bana Akilimali afichua siri yanayotendeka Yanga na Simba. Hapa chini kuna klabu mbili kubwa, lakini Simba imeiacha mbali sana Yanga. Ukiangalia hivi sasa Yanga ikimsajili mchezaji mzuri kama hajatengenezwa basi kwisha habari yake. Mtazame yule Mnyarwanda Issa Bigirimana, kule kwao alikuwa akifanya vizuri, lakini hapa anashindwa kuwika. Yule kijana amefungwa miguu ashindwe kufunga. Sasa tazameni Jumamosi dhidi ya Zesco, mtaona kivumbi na wafungua miguu na watafunga mabao. Nina vijana wangu wataifanya hiyo kazi. Anamaliza hivyo mzee Akilimali, lakini imeenda na tofauti ambavyo yeye ameweza kutoa ahadi. Badala yake wameingia uwanjani pamoja na kuivaa Zesco, lakini wameweza kutoka kwa bao 1-1, bao la kusawazisha lililofungwa jioni kabisa katika dakika za nyongeza, dakika ya 90 na basi ndo hivyo ambapo Thabani Kamusoko aliweza kusawazisha na kuweza kutoka kwa bao 1-1, kitu ambacho kwa Zesco wenyewe wana faida ya bao la ugenini. Sasa hebu tusubirie marudiano wiki kadhaa zijazo, basi tutaona nini kita happen katika kule viwanja vya Zesco ambavyo ni Msumbiji. Ndo kama hivyo nimeona nikuletea alichokisema Akilimali baada ya kutembelewa na media ya Global Publisher, ambapo wameweza kuongea mengi. Nimeweza kukusimulia hapo ambacho aliweza kukiongea mzee Akilimali, lakini pia sio mbaya kama na wewe utaacha comment yako kumwombea Mungu amponye, lakini pia chochote ulichokisikia unaweza ukachangia kupitia kwenye comment section hapo chini. Bana, hii hapa ni Sports Leo na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, nikusihi tu uendelee kuwa na sisi kwa zote kale ambazo tutakusogezea hapa hapa katika chaneli yako namba 1 ya habari kutokea viwanjani, nizungumzia Sports Leo.